Gari linaondoka saa 11 alfajiri. Saa 11 alfajiri endapo hizo TAQA hizo zinatoka hapa Bongo mpaka Zambia.
Gari TAQA hizo zinaelekea wapi?
Mpaka Zambia Lusaka. Kwa mimi nikakata pale tiketi kweli, nikasema sasa hapa mimi cha kufanya inabidi nilale karibu na stendi ili nisichelewe. Niliwahi hilo gari. Kweli nikalala karibu na stendi, nikatega alarm saa 11 mimi nikaamka, nikafika mpaka pale. Kumbe gari linaondoka saa 12 kamili, sio saa 11. Kwa lakini pia nikaona sio mbaya sana. Nipo tu na kimfuko changu, unajua tena msafiri kafiri, huwezi ukabeba mbegi huo, mara sijui begi buruza, mara sijui mbegi mgongoni, kibegi tu kidogodogo.
Uendako upajui.
Endapo tena sipajui, lakini pia wenyewe wanasema msafiri kafiri, wewe nenda tu. Ukipotea njia ndo kujua njia.
Okay.
Kwa ndo hivyo, mimi nikatoka mwenyewe pale nikapanda gari. Kweli bwana, tumetoka ile siku. Yaani ndo kwa mara yangu ya kwanza yani ndo naikamata zangu Morogoro. Naikamata sijui yani mikoa mikoa hii hapa karibu karibu na Morogoro hiyo, sijui Iringa Iringa, sijui Njombe, sijui Makambako Makambako, sijui wapi huko mbele mbele huko. Nakumbuka tumefika Zambia pale, tumefika Zambia, yani tumetoka leo, tumefika Zambia kesho yake. Tumefika yani kuwepo mbali, tumefika Zambia kesho yake.
Hapo sasa masuala ya shule ulikuwa umeshakata. Kwa wakati huo Huo mpaka unaanza hiyo safari, kwa wakati huo ulitakiwa uwe kidato cha ngapi yani?
Hapo mimi shule nishaachana nayo.
Utakiwa uwe shule ama utakiwa uwe
Sasa hapo kwa hizo hatua yani nilizopiga yani ilibidi yani tuseme ndo kama pili yani nakaribia kumaliza hata form 4. Yani tuseme ndo
Lakini wewe tangia ulivyotoroka nyumbani ndo mambo ya shule yakawa.
Mambo ya shule mimi nikaachana nayo hapo, yani nikawa sina mpango nayo. Kwa ndo hivyo. Kwa pale katika huku na huku, katika kuondoka tumefika Zambia kesho yake. Katika kufika Zambia kesho yake pale tumefika jioni. Inabidi pale tulale sasa. Gari lile limetuacha, inabidi tulale, ndo inabidi tukiamka sasa ili tuweze kupata gari linalotoka pale Zambia linaoenda mpaka South Africa. Kwa bwana tumefika mpaka pale, lakini pia katika safari za usafirishaji, katika safari za kusafiri zina changamoto pia, zina changamoto nyingi au zina changamoto kubwa sana. Changamoto inakuja hivi, tukafika mpaka pale Zambia. Hapo sasa kwenye gari tayari nimekutana na watu tofauti tofauti ambao tumetoka huku Bongo. Mwingine mshikaji wangu mmoja nadhani mpaka sasa hivi nadhani atakuwepo huko huko huko. Maana niko na mawasiliano naye na. Kwa ndo hivyo. Kwa katika harakati za kuzoeana nini, kupiga piga story mule ndani ya gari nini. Lakini pia tulipofika pale Zambia, tumetoka kwenye gari, inabidi sasa tuanze kudanki danki, tutafute hata misosi ili tuweze kula. Mimi hapo nina kidosho changu mfukoni cha kwenda tu. Na uwezo ukasafiri kutoka pale Zambia mpaka South Africa na hela zako za hizi T shillings, inabidi uchenji pale boda. Uchenji pale uwe na landi. Sasa pale katika masuala ya kufosi kula, uwezi ukatoa hela ya kibongo pale ukananilio. Kwa mimi inabidi tena niende nikachenji pale, nimechenji hela, lakini pia katika harakati za kuchenji nimedhulumiwa mimi pale, maana sijui, ndo first time, ndo safari yangu ya kwanza. Sijui kitu na sijui hela mimi. Kwa nikadhulumiwa pale. Jamani nimempa kama 400,000, kaja kunipa sijui randi, kaja kunipa randi sijui 600 sijui. Kwani ni hela ndogo ambayo inabidi anipe yani. Yaani nimempa hela nyingi, kanipa hela ndogo.
Kwa kuwa wewe hujui kitu.
Kwa hiyo mimi sijui kitu. Na yule mshikaji wangu naye pia hivyo hivyo akadhulumiwa. Kwa hiyo tukajikuta wote tumedhulumiwa. Tukaona tena haina budi, utampigia nani kelele au utaongea naye nini? Na mapolisi wako wengi pale maeneo yale kwenye stendi. Kwa tumekula ugali, tumelala. Kulivyokucha inabidi tukate tiketi ya kutoka pale sasa Zambia mpaka South Africa. Kuna magari fulani yalikuwa yanaitwa Shalomu. Hayo magari yani hayo magari kutoka pale mpaka South Africa endapo unaenda mpaka Jobegi. Lakini pia ni bei yake ni ya kawaida tu. Ila huyo jamaa yangu yeye kutokana na kwao walikuwa wanawasiliana vizuri tu, akapiga simu kutoka kwao akamtumia hela.
Okay.
Kumtumia hela akaongezea, akapanda gari fulani linaitwa Classic.
Hayo ndio anaenda South Africa.
Naenda South Africa. Hilo Shalom linaenda South Africa na hilo Classic nao pia linaenda South Africa. Lakini pia imetofautiana hilo yani hilo Classic hilo lina double chini na juu. Ila hilo Shalom la kawaida tu, ila ni refu. Kwa hilo Classic lake imesimama, hilo Shalom lake ya kawaida. Kwa inabidi tupande pale. Mimi nimekata tiketi pale, nimepanda. Katika kupanda namshukuru Mungu nimefika, nimepita boda zote, yani safi na salama, nimefika nini kila kitu fresh. Lakini pia katika harakati zangu za kupita pita sasa ndo naingia ninaona hii kweli sasa hii ndo South Africa. Bwana usiombe, kwanza kuna majengo marefu, nchi nzuri, nchi safi. Lakini pia usalama sasa. Yani usalama ndo tuseme mdogo.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza sasa unaingia na unaambiwa kwamba hii hapa ni South Africa. Ulihisi vitu gani ama ulichukulia vipi? Na kwa mara ya kwanza unaingia hapo, una rafiki, una nani, una nani, una nani, ilikuwa inakupa picha gani?
Kwanza yani nilipokuwa napanga safari yangu kutoka Bongo mpaka kwenda South Africa, afu sijui naenda kufikia kwa nani au naenda kunipokea nani. Nilikuwa naona kitu hizi tu, kitu simple, mimi nitafika tu na nitaishi poa, hata popote pale nitalala. Lakini pia nilivyoanza kupita zile boda kadhaa ndo nakaribia South Africa. Nilikuwa na mshikaji ananiambia bwana, hapa ndo tunakaribia South Africa, bado kidogo tu, kama vile lisali moja hivi au masaa mawili ndo tunafika hapa South Africa. Kweli naona mabarabara ni tofauti tofauti, yani mabarabara ya juu yamepita nini. Lakini pia mpaka nafika naingia pale bwana, uwe na moyo ujasiri na uwe tuseme yani kidogo yani tuseme yani kazi umekwengwezuka yani kidogo kiakili, yani uwe yani tuseme uwe na roho mbaya.
Yani uwe mtu ambaye unakubali matokeo.
Yani tuseme uwe mtu yani unakubali matokeo. Kwa ndo hivyo bwana. Nimefika mpaka pale na ubishi wangu ngasema nitalala popote pale, hizo hata chini ya mitaro, chini ya madaraja, lakini pia uwezi ukalala kutokana na baridi lililokuwa linapiga. Yani baridi linapiga unalisikia hadi chini ya unyayo. Unyayo wote unaona kama vile unawaka moto au unakufa ganzi. Yani baridi si baridi. Mix hadi ice yani zinadondoka. Na hapo ukiangalia hivyo unamuona kila mtu yani kavaa koti, kavaa suruali au kavaa traki, kawa na buti kubwa chini na mzula na glove. Lakini mimi pia kutokana na ubishi wangu nikajitahidi ile siku nikatoboa, lakini pia siku ya pili kulivyokucha, maana nakumbuka tulifika usiku, siku ya pili kulivyokucha, katika harakati hivi za kupita pita, sasa nikakutana na wabongo sasa. Nikakutana na wabongo. Katika harakati pale za kufika kukutana na wabongo, nimekutana na wabongo pale. Nakumbuka mimi kipindi kile naingia ni mwezi wa 12. Tarehe kama vile yani tuseme kama kwenye tarehe 19 hivi. Kwa mimi mpaka ni Christmas imenikuta nipo kule. Kwa nilipokutana na wabongo pale wenyewe kama kawaida lazima waanze kukuchukulia maelezo. Wakwambie bwana, zamani wapi, ulikuwa unakaa wapi, mpango wako vipi, unaishi vipi, umekuja kwa nani? Nikamwambia da, mimi bwana nimekuja tu, mimi nimekuja kama nimekuja, sina hata mtu. Kaniambia si bwana ndo wenzako, si ndo ndugu zako. Chochote.
Ulijuaje kama hao ni wabongo wenzako au wao walikujuaje?
Waliniita tu. Waliniita tu wakanipigia mluzi oya, yani South Africa ukishasema oya, ukigeuka tunajua kabisa huyu mbongo.
Yaani ile kitu ile oya. Ukigeuka tu anajua huyu mbongo.
Huyu ni mbongo. Kwa mimi wakaniita mpaka pale. Katika kuniita, katika harakati za kunichukulia maelezo, naona wengine yani wananiongelea lugha tofauti tofauti, yani mchanganyiko, mimi sielewi, nabaki na washangaa.
Hiyo lugha mchanganyiko ni lugha gani?
Yani iko ni Kizulu, yani ni Kisauzi. Unakuta mtu yani anachanganya, anaongea Kizulu, Kikosa, Kiswati, yani Kiingereza, yani anakuchanganyia changanyia lugha, yani mchanganyiko hata tatu au nne. Kwa mimi sasa nikawa nimebaki tu na duaa, naona mara nikapigwa yani kama vile kijiwe cha kichwa. Naona nikakaa saa kidogo.
Kwa sababu gani wamekupiga?
Yani tuseme yani South Africa, maisha ya South Africa tuseme kwa mgeni ukiingia maisha kama yale, kukupokea kwao yani ndo kama hivyo, lazima kuchukulia maelezo na lazima kidogo wakutie mabao.
Au vijiwe lazima kidogo wakupige ili yani kukutoa wenge au kukutoa pepe, ili akili ikae sawa, yani uone kweli nimeingia sayari nyingine na nchi nyingine na dunia nyingine,
akili ikae sawa, sio kama picha ulikopo unajijengea ukiwa Bongo.
Na kama roho yako ndogo utataka urudi siku hiyo hiyo au kesho yake unataka urudi. Na wapo maisha yale, mtu unakuta anafika leo analilia leo leo aondoke, au anafika leo analilia kesho mtu aondoke, kutokana na visanga.
kwa visanga
Maana bunduki tuseme ni kitu cha kawaida nje nje. Yani ndo kule, yani ukitaka kwenda kuishi, yani ndo unakutana na watu kule ambao hawana baba hawana mama na wenyewe akili hawana.
Yani hawana baba
hawana baba hawana mama, yani maisha yao mabovu yani, akili yenyewe hawana.
na akili yenyewe hawana,
Unakuta mtu kakaa kanaongea peke yake, mara anakunywa pombe, anaioga, anajimwagia, anaibamiza ukutani, alafu unakuta kanuna, alafu anakuchukulia maelezo.
Yani kila mtu amepagawa kwa
Yani kila mtu kapagawa kivyake.
Maisha yao ya kuoneshana ubabe ni katika namna ambavyo wamejiwekea watu wa huko ambao wamezamia kwenda South Africa, ama ni maisha ya watu wa South Africa wote, hata maraia wa South Africa ndio maisha yao yako hivyo?
Yani tuseme maisha ya pale South Africa, yani maisha ya pale South Africa ni tuseme mbongo, yani jinsi alivyojiwekea ana utawala wake, South Africa naye pia ana utawala wake. Maana nchi ile tuseme, yani ukianza yani twende mbele na kurudi nyuma, yani wa kwanza mwenyewe mzawa Msauzi, afu wa pili tuseme mbongo
kwenye utawala.
Kwenye utawala. Maana mbongo pale ndo dili zote anazijua mbongo, dili za bunduki, dili za kuuza bange, dili za kuuza unga, michomoko ambayo kwenda wizini, mbongo ndo kila kitu. Yani hata kama wewe Mnigeria lazima utaenda kwa mbongo akakuuzie unga, akakupe na maelekezo.
akakupe na maelekezo, Okay, kwa hiyo sasa ndo ukapigwa na kijiwe kutolewa wenge pale. Nini kilifuata baada ya kukutana na wabongo wenzako?
Kwa pale katika harakati pale za kukaa kufika pale, nilipopigwa kijiwe nikachukulia maelezo, nikajielezea, wakanielewa. Wakanambia mwanetu umefika lini? Nikamwambia mimi bwana nimefika jana usiku. Umelala wapi? Nikamwambia nimelala nje. Boy utakuja kufa nje, baridi la nje unaweza kulala kama wajaenda kukutoa maji kwenye mapafu. Utaenda kutolewa maji kwenye mapafu boy. Kweli bwana, jamaa mmoja pale akaniambia hem, twende huku bwana. Kwanza kabla ya hapo akaniambia oya, si ndo wabongo, si ndo ndugu zako, tutakupokea, utaishi, utakaa hapa mpaka uone ndugu zako, au kama hujaona utaendelea kuishi hapa hapa na mchongo utapata, usikonde wala nini. Nikamwambia da, basi safi fresh nini, hamna shida. Mi huyo na kikablasha changu kimfuko kile. Tumetoka, kanipeleka mpaka mjengoni kwake ambao ndo geto lake yani. Nimeenda mule nimeoga. Naona mara kanipa koti, kanipa buti ambao wanaita msebenzo. Kweli Msebenzo ni buti fulani yani kubwa tu yani hilo msebenzo.
hiyo buti inaitwa msebenzo.
Kweli nimelivaa pale, nimevaa na jinsi, nimevaa na glavu, mzula, koti. Kaniambia vipi, unabaki hapa hapa mtaani au unaenda maskani? Nikamwambia basi nabaki baki hapa hapa kwanza mtaani, nikimaliza nakuja hapo maskani, maana mtaani na maskani ni karibu karibu. Kwa ndo hivyo. Akanambia ingia jikoni hapo kuna manje. Nikamwambia manje nini? Kuna chakula.
Manje ndo maana yake ni chakula. Hicho ni Kisauzi.
Ni Kisauzi. Kwa ndo hivyo. Nimeingia jikoni nakutana na upande wa kuku. Ananiambia eka wote kula wewe, eka mafuta mwilini, baridi kali huku utakuja kufa bure. Kweli kuna ugali pale. Kweli nikakanyaga yule kuku wote, nikakanyaga na ule ugali, nikaenda maskani sasa. Maskani nimekaa mgeni sasa hapo, yani sina ile wala lile, muda wote nashangaa tu, maana una magari ya mapolisi yanapita, nataka kukimbia, wanaambia unakimbia unaenda wapi? South Africa polisi akimbiwi mdogo wangu. Kaa hapo utulie, polisi akimbiwi hii South Africa, wanakimbia
Kilichokufanya ukimbie ni kwamba ni nini? Labda ulikuwa umeshika kitu chochote labda ambacho ni cha kihalifu, aidha silaha ama bangi na nini?
Hapana.
Au tu uoga wa polisi kama ambavyo imezoeleka kwa wabongo wengi wanakuwa hawako huru na polisi.
Hapana, sijashika kitu chochote cha silaha wala kitu chochote useme eti unga au bangi. Hapana, sijashika kitu chochote. Ila kutokana nilivyokuwa naishi Bongo, ukimwona polisi unamkimbia, nikajua pia na South Africa polisi ukimwona unamkimbia. Kumbe South Africa polisi umkimbii. South Africa bwana, polisi umkimbie, na polisi sometimes unakaa naye unavuta naye hata bange, mnapiga story.
Acha bwana.
Mnavuta bange, mnapiga stori na anaweza akakukamata, anaweza akakuzungusha huko, akamtia kidusko kidogo, akakurudisha tena pale pale. Lakini pia kutokana na wanangu walivyokuwa wananipa hope, hii South Africa polisi hakimbii, kuwa na amani, tulia. Kweli mimi nikawa natulia. Kwa ndo hivyo nilipofika pale, nimepokelewa nini, nimepokelewa kwa shangwe nini, lakini pia cha moto pia nimekiona, ndo kama hivi. Lakini pia katika harakati za utafutaji, siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, pilika pilika zilivyokuwa zinazidi kwenda pale, pilika pilika za hapa na pale, ndo hivyo nikakaa kaa nikakaa kaa. Lakini pia katika pita pita zangu nikaja kukutana na mshikaji wangu mmoja ambaye ni wa miaka mingi sana. Yani mshikaji wangu yani ni wa miaka mingi sana, tumezaliwa yani kama sawa ni umri yani tunalingana, lakini pia
Mlikuwa mnaishi wote mtaa mmoja.
Nikaja nikakutana naye akawa anashangaa, ah, vipi mwanangu, sijali umeingia lini huku? Nikamwambia da, mwanangu mimi nimeingia na kama wiki sasa hivi. Da, umeingia kama wiki mwanangu, mawasiliano hatuna. Nikamwambia ah, simu tu kwenyewe sina. Ningekutafuta kwa namna gani ili tuweze kupatana? Akaniambia da, tuondoke mwanangu mtaani, achana nao hao. Nikawafuata ule mjomba sasa. Nikamwambia da, bwana mjomba, mimi bwana ndugu yangu huyu hapa nishaonana naye. Ule mjomba kaniita chocho pembeni, kaniambia da, mdogo wangu kuwa kea, hii ndo South Africa, si umeona tulikwambia we kaa hapa, ndugu yako utamuona, kama usipomuona utaendelea kuishi na mambo yako atasonga. Kwa ndo kama hivi sisi tunavyoishi.
Kwa licha ya ubabe, licha ya usela nini na vitu vyote ambavyo wanavifanya, lakini kuna namna ambavyo wanapeana company watu wa kutokea sehemu moja.
Kampani yani ni lazima, ni kampani muhimu yani. Yani kampani yani ndo kitu yani cha kwanza sana. Yani ndo yani kitu cha kwanza sana kwa pale ni yani pale ndo akananigaia hope, hii ndo South Africa, ndugu yako kama hivyo umemuona, kwa kuwa na amani. Endapo hata kama utakapoenda huko kwa ndugu yako vitu havijakaa sawa, wewe utakavyoona wewe rudi hapa, sisi tunakupokea vile vile. Nikamwambia da, safi sana mjomba, saluti, nashukuru hivi na hivi pale nini, kanipa hope za kutosha. Nikaondoka na ndugu yangu. Nikaondoka na ndugu yangu, tumeingia zetu mpaka mjengoni kwake. Lakini pia katika harakati za kuingia mjengoni kwake kulikuwa na changamoto. Yeye mshikaji wangu ana rafiki yake ambao wanashare ghetto. Yani kwa mwezi wanachanga wanalipa ghetto, ni watu wawili. Ni apartment fulani. Kwa ile apartment kuna security. Yule security kwa mtu mgeni yote akiwa anaingia ni pale, lazima amchukulie maelezo na lazima amwambie unaenda kwa nani, unaenda kufanya nini, na humu mwisho kulala watu wawili. Kwa pia lakini katika harakati za kukaa pale kufika mimi inabidi niingie mule ndani, ikawa changamoto kuingia mule ndani. Lakini pia kutokana na wale washikaji zangu mimi wajanja kitambo nchi ile, wameongea ongea nayo, wamempa ni hela ndogo tu, wamempa kama randi 50. Wamempa randi 50 yule polisi yule security kakunjua, nimeingia ndani. Lakini pia kakunjua akamwambia huyu bwana anakaa siku mbili siku tatu anaondoka. Na ili tu ile kumtia kama nanili kumtia hope ili aweze kusema ba kweli anaondoka. Lakini pia lengo na madhumuni si tulikuwa sina shida, mimi nilikuwa sina shida kuondoka, ndo nimefika. Kwa dili ndo kama hivyo mashikaji zangu, dili zao wanauza uza bange. Mara wanatoka sometime michomoko, wizini wanaenda nini.
Michomoko maana yake ni nini?
Michomoko yani ni wizini, yani mtu anaenda wizini, yani anabinjuka anaenda kuiba, ndo michomoko. Sometime mtu anaenda kuiba simu huko road, unakuta katika harakati za kutembea. Sometime wanaenda yani tuseme wanaenda lokshini, yani nje, yani nje ya mji, yani nyumba za nje ya mji, nyumba za chini wanaenda kuiba. Kwa ndo hivyo mchongo ukawa kama hivyo.
Harakati kubwa ni hizo, yani dili haramu sana sana.
Dili haramu ndo kama hizo, lakini pia ndo dili haramu ndo zenyewe ndo kama hizo, lakini pia ni maisha fulani, ni maisha ya kuriziki, yani ni maisha ya kupata au kukosa, yani kufa au kupona. Ni dili kama hizo, yani za wizini kwenda mchomoko. Mara licha hivyo huwezi ukaenda tu mikono mitupu, unaenda na bunduki. Na bunduki ni kama vile ni kitu cha kama kisu tu unavyoona kama bongo, bunduki ni kama kisu.
Sasa unapokuwa unamiliki hiyo bunduki ni kwamba kwanza unaimiliki miliki vipi? Unanunua dukani ama unakutana na wenzako tu wanazo wanakupa? Na vipi unawezaje kuanza kuitumia wakati hukuwahi kutumia? Yaani unawezaje? Ama unafundishwa?
Unajua bwana, unapoenda nchi ile pale, yani tuseme yani South Africa kama shule, ukienda yani kuna kila kitu utakapokuwa utakijua. Kama ulikuwa hujui lugha utajua, Kama ulikuwa hujui yani kitu hiki kibaya hiki kizuri utakijua pale. Kwa ndo hivyo, mtu mwingine anatoka hapa Bongo anaenda South Africa, anaenda na tabia zake za kibongo, akienda kule tabia za kibongo anaziacha. Anakuwa na tabia za South Africa tena. Kwa sawa sana kama mimi nilikuwa.